Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhila kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama hapa mbele ya bunge lako tukufu, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kusimama ili kujibu hoja za wabunge wa kamati yetu ya nishati na madini katika hotuba yetu ya kwanza kabisa ya kuomba bunge lako tukufu kuidhinisha kupitisha bajeti ya wizara hii mpya ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini kuniteua kuwa msaidizi wake kwa kunipa majukumu ya kuwa naibu waziri wa waziri wa madini, ambapo wizara hii ni mpya na yenye majukumu mazito ya kulinda rasilimali hii muhimu kwa nchi yetu. Nipende kumhakikishia rais wangu na Watanzania wote kuwa nitakuwa mwaminifu na mchapakazi mkubwa. Nitatumia uwezo wangu, nguvu zangu, uaminifu wangu, uadilifu wangu kusimamia na kuongoza sekta hii muhimu na bila kumwangusha rais wangu na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kumshukuru waziri wangu Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki mbunge kwa ushirikiano na maelekezo anayonipatia katika kutekeleza majukumu ya wizara hii mpya. Kipekee namshukuru sana Kairuki, maana yeye amekuwa ni mtu muhimu sana kwangu kwa namna jinsi anavyonipatia mbinu na maarifa ya kuongoza na kujiamini katika kutekeleza majukumu ya wizara hii muhimu na yenye changamoto nyingi. Mheshimiwa Kairuki sio mtu wa kujivunia kama unavyomuona hapa, ni mchapakazi na asiye mchoyo wa kukupa ujuzi na uelewa wa mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kunisaidia maarifa ya kutatua changamoto zinazotukabili hapo katika wizara yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko pacha wangu mbunge kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu mwenzangu wa Wizara ya Madini. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea nguvu katika wizara yetu, kwa kutambua uwezo usiokuwa na mashaka wa Mheshimiwa Doto Biteko. Basi ni uhakika kuwa changamoto na majukumu ya wizara hii yenye changamoto nyingi kuwa sasa kwa umoja wetu, kwa kushirikiana na wafanyakazi wa wizara hii wakiongozwa na Katibu Mkuu Profesa Simon Msanjila, ni hakika kuwa tutaendelea kusimamia vizuri sekta hii na bila shaka yoyote tutaendelea kuhakikisha tunatekeleza ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa niwashukuru sana familia yangu kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia katika kutimiza majukumu yangu, na kwa kweli wananivumilia sana kwa kipindi napokuwa sipo nao muda mwingi napokuwa katika kutimiza majukumu yangu ya kulitumikia jimbo langu na taifa langu kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa umuhimu wa kipekee kabisa nipende kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Maswa Mashariki, kwanza kwa kunichagua kuwa mbunge wao, na nina imani kuwa hawakukosea kunichagua mimi, na ninawaahidi kuwa nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu zangu zote na kwa kila hali na mali. Vile vile niendelee kuwashukuru sana kwa kunivumilia kuwa mbali nao pindi ninapokuwa katika nafasi ya kujukumu katika kutekeleza majukumu yangu ya unaibu waziri wa madini. Nipende kuwaahidi kuwa nitaendelea kuwa nao katika kuhakikisha Maswa yetu inaendelea kupata maendeleo kadri tunavyotarajia na mambo mazuri zaidi wategemea yanakuja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza vile vile kabla sijaendelea na hotuba hii, nipende kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri wangu aliyoleta katika bunge lako tukufu. Baada ya kusema hayo, naomba sasa niendelee kwa kujibu baadhi ya hoja zilizojitokeza pindi waheshimiwa wabunge walipokuwa wakichangia bajeti hii ya wizara hii ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wengi wamechangia na wamechangia vizuri sana. Kamati ya Nishati na Madini nayo imetoa mapendekezo yake. Wabunge waliochangia wamechangia wengi kwa mdomo na wengine wamechangia kwa maandishi. Napenda kuhakikishia kuambia kwamba tumesoma maandishi yote, tumeona mawazo yao mazuri wametuandikia, na tunapenda kusema kwamba tutaendelea kuchukua ushauri wao na kuweza kutendea kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende vile vile kumshukuru AG kwa maneno mazuri aliyotoa leo, kwa lecture nzuri aliyotupatia, katueleza historia nzuri ya sheria za madini. Kwa kweli kila mmoja aliyesikia ameweza kuona tunatoka wapi na sasa tunakwenda wapi katika kusimamia hii sekta yetu muhimu kabisa ya madini. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria ambaye naye ameelezea vizuri kuhusu mikataba na leseni ambazo kwa kweli toka siku za nyuma jinsi zilivyokuwa zikikandamiza na mikataba mbalimbali ambayo ilikuwa inakandamiza maslahi ya nchi yetu. Ameeleza vizuri Ametusaidia kutupa somo zuri ambalo kwa kweli kila mmoja aliyesikia ameweza kuelewa na kuona ni jinsi gani tunavyoenda sasa kusimamia rasilimali yetu hii ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wengi wamechangia, tumepata pongezi nyingi sana. Pongezi tumepata mimi, naibu mwenzangu pamoja na waziri wetu. Nipende kusema kwamba waheshimiwa wabunge, kwa pongezi mlizotupa, mmezidi kutupa chaji, mmezidi kutupa betri ya kuweza kufanya kazi kwa moyo, kwa sababu tunaona ni jinsi gani mmeridhika na kazi tunazozifanya. Mheshimiwa Spika, vile vile pongezi zimekuja nyingi. Pongezi ambayo iliyokuja ni jinsi gani wizara yetu imeweza kuongeza kukusanya maduhuli. Tumeweza kukusanya maduhuli kupita kiasi ambacho kilikuwa kimepangwa. Mpaka sasa hivi tuna zaidi ya asilimia 130 ya makusanyo ya maduhuli tuliyoyakusanya. Na hii tumeweza kufanikisha kwa sababu kwanza kabisa tumeweza kurekebisha sheria yetu ya madini ya mwaka 2017 ambapo tumeongeza kiasi cha mrabaha kwenye madini ya metali pamoja na madini ya vito ambapo sasa tunakusanya asilimia 6. Makusanyo yameongezeka na kwa kweli mheshimiwa, hii inatia moyo na tutaendelea kufanya kazi hii ya kukusanya maduhuli kwa sababu wizara yetu typically kazi yake ni kukusanya maduhuli, na maduhuli hayo tukishakusanya tutapeleka katika mfuko mkuu, na mfuko mkuu huo utapeleka fedha kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo na kuweza kuleta maendeleo kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wameongea mambo mengi ambapo naweza nikachambua moja baada ya jingine na siwezi kumtaja kila mmoja, lakini wabunge wengi wameongelea kuhusu tafiti mbalimbali ambazo kwa kweli ziko chini ya taasisi yetu ambayo tunaiongoza katika wizara yetu ya madini, yani GST, Geological Survey of Tanzania. Wameongea kwa kirefu. Kwa ujumla inaonekana kabisa GST wanahitajika kufanya kazi kubwa ya kufanya tafiti mbalimbali ili tuweze kuwasaidia wachimbaji wetu, kuwapa taarifa mbalimbali za kijiolojia, waweze kuchimba maeneo ambayo yana tija, yenye deposit nyingi ya madini, waweze kutumia fedha zao au mitaji yao kwa kuchimba maeneo ambayo wanaweza wakachimba kwa kupata faida, ili waweze kupata fedha ambazo kwa kweli zawasaidia katika kuinua uchumi wao. Vile vile katika GST mambo mengi yameongelewa kwamba tafiti zinazofanywa na GST zinafanywa tafiti zile za awali, lakini sasa wabunge wengi wamependekeza kwamba tuende mbele, GST iwezeshwe fedha, waweze kufanya tafiti ambazo zinaweza kuona kiasi gani cha madini tulionayo, ili iwe rahisi sasa tunapokwenda kumpatia mtu leseni, aidha tufanye au tuuze leseni kwa njia ya mnada hapo baadaye, kwa kuona kabisa kwamba kuna deposit ya uhakika, mwekezaji anapokuja ikiwezekana tumuuzie leseni ambazo tuna uhakika kuna madini kiasi gani. Ili basi itatuwezesha kupata wawekezaji ambao kwanza watanunua pengine kwa mnada, na watakapoweza kununua itakuwa na tija, na sisi tutakuwa tuna uhakika kwamba anaponunua kwenda kuchimba tuna uhakika anachimba kwa kiasi gani, na sisi serikali tutapata kiasi gani. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile mambo mengi yameongelewa kuhusu STAMICO. Mheshimiwa Waziri wangu atakuja na ataeleza msimamo uliopo katika STAMICO. Lakini vile vile ni kwamba kuna madeni mengi, madeni katika migodi ya Buhemba, kuna madeni mengine ambayo katika migodi ya Kiwira. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kukueleza kwamba madeni hayo mengine yalikuwa ni madeni makubwa. Mheshimiwa Naibu Waziri mwenzangu ameeleza kuhusu madeni ya STAMIGOLD. Kuna madeni ambayo yalikuwa ni makubwa mno ambayo kwa kweli tulikuwa tunaona yana forgery. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba sasa tutatuma timu na timu hizo zitakwenda kuhakiki madeni hayo, na tukisha kupata uhakika wa madeni hayo, basi serikali itakapopata fedha itahakikisha kwamba inawalipa wale ambao wanadai, wakiwemo wafanyakazi na wale watu ambao walikuwa wamechukuliwa maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile watu wengi wameongea, waheshimiwa wabunge wameongea kuhusu vifaa duni kwa wachimbaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kusema kwamba bado wizara yetu ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia wachimbaji wetu kwa kuwapa elimu, lakini vile vile kuangalia namna ya kuwawezesha kupata mitaji na kuweza kupata vifaa vya kisasa ili waweze kuchimba kiurahisi na waweze kupata tija wachimbe kwa gharama ndogo, lakini waweze kupata ritani kubwa, na wao itakuwa imewasaidia katika kujiendeleza katika miradi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile waheshimiwa wabunge wameongelea kuhusu mikopo. Ni kweli kabisa wachimbaji wengi hawana sifa ya kukopeshwa na mabenki yetu. Wanapokwenda kukopa benki, benki haziko tayari kuwapa fedha kwa ajili ya kurezi mitaji yao. Ni kwa sababu hakuna taarifa za uhakika, hakuna taarifa zinazoonyesha kuna deposit kiasi gani. Hivi basi tunaangalia sisi kama wizara kwa kushirikiana na GST tuone namna bora ya kufanya tafiti vizuri, kuweza kuona deposit zenye uhakika, na deposit hizi pamoja na ripoti za GST ziweze basi kutumika kupeleka benki na kuweza kuidentify kwamba huyu mtu anaweza kakopeshwa kiasi fulani, na atakachokopeshwa basi benki inakuwa na uhakika kwamba huyu mtu atarudisha na anaye huyu mtu atabaki na fedha kwa maana ya kupata faida.
Zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile waheshimiwa wabunge wameongelea kuhusu masoko ya madini. Kwa kweli tunakwenda kujiandaa kutafuta masoko mbalimbali ya madini mbalimbali, yakiwemo madini ya vito, madini ya dhahabu na madini mengineyo. Tunaangalia namna bora ya kuweka masoko. Ikiwezekana katika madini ya dhahabu, basi tuanze walau na masoko ya kila mkoa, watu waweze kuchenjua madini yao, wapeleke sehemu waweze kuuza, wanunuzi wafike pale waweze kununua madini, na serikali tutakuwa pale na tutawapa support ya kutosha, lakini serikali tutakuwa pale imara kusimamia kuweza kupata kodi yetu, na sisi kuwapa export permit, kuwapa urahisi na kupunguza ile bureaucracy ya kupata export permit. Kwa hiyo tuko tayari, tumejipanga na tutahakikisha kwamba kila mkoa tutaweza kuwawekea mazingira ya kuanzisha soko la madini. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile mambo mengi yameongelewa na waheshimiwa wabunge ikiwemo kodi. Ni kweli kabisa kuna kodi zingine ni nyingi, tunaangalia namna. Kwa mfano kwenye dhahabu kuna kodi nyingi ambazo pengine baadhi ya wachimbaji wanashindwa kucomply na kodi hizo. Tutaendelea kutoa elimu ya kodi, tutaendelea kutoa elimu ya kulipa mrahaba, yani royalty, ili wachimbaji waweze kuzifahamu kodi hizo, waweze kutunza nyaraka mbalimbali zinazohusiana na kodi ili kuweza kuwapa unafuu na kuweza kujikinga na kutozwa kodi mara mbili mbili, yani double taxation. Wakati mwingine kwa mfano kodi ya withholding tax, mtu anapolipa anashindwa kuweka receipt, anapokwenda kutaka kutoa madini yake kuexport, TRA wanamchaji tena. Wanapomchaji tena analalamika kwamba anachajiwa mara mbili. Hii ni kwa sababu watu hawa wengine wanakosa ile elimu ya kutunza nyaraka. Tunaangalia namna bora ya kuondoa kodi kero, lakini wakati huo huo tutaendelea kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wachimbaji ili kodi hizo zisiwe mzigo kwao, waweze kufanya biashara vizuri na waweze kupata faida katika biashara hiyo ya uchimbaji. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo mengine yameongelewa kuhusu mikataba. Mheshimiwa Waziri wa Katiba hapa ameelezea kuhusu mikataba mibovu, imeelezewa kwa namna mbalimbali na waheshimiwa wabunge wameongea vizuri sana, lakini kwa somo la leo nina hakika kabisa kwamba wameweza kupata somo la uhakika, kwa maana ya kwamba uelewa utakuwa umeongezeka. Na nipende kusema Mheshimiwa Naibu Spika, sisi pamoja na wizara yetu tutaendelea kujipanga kama walivyopendekeza waheshimiwa wabunge, tuwe na semina za mara kwa mara ili kuweza kuelimisha waheshimiwa wabunge kuhusu kodi mbalimbali, mikataba mbalimbali, pamoja na shughuli za uchenjuaji wa madini kama vile tulivyofanya katika maonyesho ya madini tuliyoyaleta. Watu wamejifunza, wengine walikuwa hawajawahi kuona Tanzanite. Kwa mara ya kwanza waheshimiwa wabunge wameona Tanzanite na dhahabu na jinsi ya kuprocess madini hayo. Tutaendelea kufanya hivyo, Mungu akitujalia, tutaendelea kutoa elimu zaidi kwa wabunge waweze kupata ufahamu, na tunapoingia bungeni katika bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, watu wachangie, wawe wanachangia kitu wanachokifahamu na iwe rahisi kuweka michango mizuri na kupata ushauri mzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo mengi yameongelewa. Vile vile mabadiliko ya sheria ya mwaka 2017. Sheria ya mwaka 2017 imezuia kuexport raw minerals, yani madini ghafi. Watu wa Mundarara, mheshimiwa hapa Kalanga amezungumzia, tulikwenda kule Mundarara tukaenda kutoa ahadi kemkem. Ahadi mojawapo ilikuwa ni kwenda kuwaeleza kwamba sheria hii na mabadiliko yake sio mzigo kwa wachimbaji wadogo wadogo. Ni kweli raw minerals zimezuiliwa kutoka, lakini tunaangalia namna ya kuja na mwongozo bora, mwongozo ambao wa kitaalamu utaweza kuonyesha tutaweza kuprocess madini yetu katika kiwango gani na kile kiwango ambacho kinakubalika kuweza kuexport. Hapo huo mwongozo utakapoleta, basi kila mchimbaji ataweza kucomply na sheria hiyo na itakuwa sio mzigo tena. Lakini kwa sasa hivi watu wa Mundarara niweze kuwaeleza kwamba wasio na wasiwasi, ahadi tulizowapatia tuko pale pale, tutawaletea mwongozo, wataendelea kuchimba, wataendelea kuchimba kwa faida kubwa. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyosema naibu mwenzangu pale Mundarara wamejenga nyumba nzuri, wamejenga majengo mazuri. Kwa kweli hali ya pale ukifika unaona kabisa fedha inayotokana na machimbo inakuwa na tija katika jamii inayowazunguka. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tena kuzungumza, limezungumziwa swala la Kata Mining. Kata Mining ni mgodi wa mchimbaji ambaye ni mchimbaji wa kati ulioko katika mkoa wa Mara. Huyu mchimbaji alikuwa na leseni zake sita, yani primary mining license, ndani ya eneo la jeshi. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wamezungumza kwamba kuna mgogoro. Waheshimiwa wabunge, niwahakikishie hakuna mgogoro katika mgodi ule. Mgodi ule sasa hivi tumewashauri kwamba wakae na Jeshi la Wananchi Tanzania waelewane, ambaye Jeshi la Wananchi Tanzania lina ile surface right, yani anamiliki ardhi ya juu. Yule mchimbaji amepewa Leseni ya kuchimba pale, kwa maana kwamba yeye ana mining right, kwa maana ana haki ya kuchimba pale. Sasa wao wakae kwa pamoja na wamekwisha kuelewana. Sasa hivi wale upande wa pili ni kwamba zile primary mining license zao sita zinakwenda kuwa kuunganishwa na kupata kitu kimoja ambacho tunaita mining license, na hiyo mining license itakuwa chini ya kampuni inaitwa Kata Mining, yaani kampuni ya Mtanzania mmoja anayemiliki asilimia 50 na Mkanada mwingine anayemiliki asilimia 50. Kwa umoja wao wataingia mkataba na jeshi la wananchi ili waweze kuchimba haraka na iwezekanavyo. Kwa kweli tunaona mgodi huu una potential kubwa katika wananchi wa maeneo hayo. Wananchi zaidi ya 400 ajira zao ziko pembeni, wameshindwa kufanya kazi kwa sababu mgodi huo umesimama wakisubiri mikataba hiyo. Tunawahakikishia kwamba mgodi huo baada ya kupata mining license wataanza operation, wananchi wa maeneo hayo wataweza kupata ajira, lakini vile vile sisi kama serikali tutaendelea kupata kodi yetu kutoka katika mgodi huo, na serikali itapata fedha hizo ili iweze kupeleka kwa wananchi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kusema kwamba kuna mengine waheshimiwa wabunge wameongea maneno mazuri, Kanyasu wameongea, kuna wabunge wengi hapo wameongea, kuna mzee wangu hapo Mwambarasu katupa hongera nyingi, lakini kwa kifupi nipende kusema kwamba kuna malalamiko ya kuchanganya leseni. Unakuta kuna leseni ya utafiti na watu wengine wanaomba leseni za kuchimba madini ujenzi. Tutahakikishia kwamba sisi wizara yetu tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawapa leseni hizo watu waweze kuchimba madini ujenzi, na madini ujenzi hao tunahakika kwamba yatawasaidia wananchi kupata material ya kuweza kufanya ujenzi katika maeneo yao, lakini vile vile sisi serikali tutapata mrabaha kutoka kwenye madini ujenzi na tutaweza kuhakikisha tunaongeza maduhuli katika wizara yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kukushukuru wewe na bunge lako tukufu. Niwashukuru wabunge kwa mawazo na maneno ambao wametupa siku ya leo toka jana. Yametupa afya njema, yametupa afya nzuri, kwa sababu tumeona kwamba kweli bunge letu lina upendo bila kujali pande yoyote. Ni kwamba wametoa mawazo mazuri, wametupa hongera nzuri, na mawazo haya walioyatoa tunayachukua. Tutaendelea kufanya kazi kwa hakika na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafata ushauri wanaotupatia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tena kusema kwamba naunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Waziri wangu, Waziri wa Madini, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Madini mwenye hoja yake.
Mheshimiwa Naibu.